Zangu, viongozi wenzangu, madiwani wenzangu, leo sitakuwa na maneno mengi zaidi ya kuwashukuru kwa imani kubwa ambayo mmeweza kunipa nafasi hii ya kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela. Lakini pia niwapongeze sana madiwani wote ambao tuligombea pamoja kwa nafasi ya mwenyekiti pamoja na makamu. Lakini tu naomba niseme mimi sijashinda kwa sababu tulikuwa tushindani, ila tulikuwa tunatimiza mambo ya kidemokrasia kwamba lazima patikane mmoja apeperushe bendera. Lakini ninachowaomba ndugu zangu madiwani wote, kama ambavyo mmetangulia wenzangu waliokuwa nashukuru, ninawaomba wakati huu hatima ya Wanakyela haiko kwa Katule, iko kwetu sote. Tushikamane, tuweze kusimama imara kuhakikisha kwamba miradi ya wananchi na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka, na ushirikiano wetu ndio utaifanya Kyela iende mbele. Lakini pili, jambo la mwisho, niwashukuru sana kwa kunipigia kura zote, maana naamini kama ambavyo mmesema wakati huu tunazungumza kwamba sasa baraza hili ndio ambalo limenipa dhamana katika uchaguzi huu. Lakini pia ndugu zangu, naomba nihitimishe kwa kusema baada ya uchaguzi huu leo kukamilika, nadhani tutasubiri taratibu kutoka kwa katibu kama ambavyo inastahili. Pale ambapo tutapata ujumbe, basi ninaomba tuje tufanye yale ambayo yako mbele yetu. Lakini nawaombeni sana sana ndugu zangu, naombeni ushirikiano wenu. Kiti hiki ili kiwe kiti kinategemea madiwani kunipa ushauri, mimi nitaupokea. Kunipa lile ambalo mnafikiri itasaidia Kyela, mimi nitapokea. Kadri vile ambavyo utaona, mimi naomba nitamke kusema makundi ndugu zangu yote ambayo yalikuweko manne, naomba tuyavunje liwe kundi moja, ni la CCM. Lakini kwa kuhitimisha, niwashukuru sana wasimamizi ambao naamini mmesimamia uchaguzi huu mpaka umeisha, haujakuwa na shida. Na mimi tu niseme baada ya uchaguzi huu, mimi kama Katule Godfrey Kingamkono, milango iko wazi. Diwani yoyote anayestahili kuzungumza na mimi juu ya mustakabali ya maendeleo ya Kyela, niko tayari, iwe usiku iwe mchana, huo niite uwe wa kunitaka, nitatoa ushirikiano, kwa sababu hatima ya Kyela kama nilivyosema iko mikononi kwetu wote, madiwani 43 pamoja na mbunge. Lakini pia nitatekeleza maelekezo yote ya chama na serikali kadri vile itakavyokuwa imeweza kuelekeza. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, na niseme Mungu atusimamie Kyela, tuwe na baraza la sura jipya ambalo litaimba maendeleo ya CCM, litaimba maendeleo ya Kyela. Baada ya kusema haya, kikao hiki cha leo kimeahirishwa. Asanteni sana.